Vitambulisho hivi vya Mheshimiwa Rais limekuwa complex, limevuruga wote. Tunajua nyinyi wanahabari, sisi viongozi tunajua, kwa sababu wote tunaona jinsi watu walivyochanganyikiwa, kwa sababu notion ya kwanza ilikuwa ni kwamba vitambulisho hivi viwe kwa ajili ya wamachinga, na wamachinga ndio watu pekee ambao hawako kwenye mfumo rasmi. Kwa hiyo ni kama walikuwa wameletewa sasa mfumo rasmi kwa ajili ya kufanya shughuli zao, lakini sasa vinapokwenda tena kwa watu wa bodaboda ambao tayari wao wana sheria zao na taratibu zao ambazo zimefika mpaka bungeni na wako kihalali kabisa. Unaposema kwamba waende kwa wamama wanaofanya biashara sokoni ambao tayari wako pale kwa utaratibu na sheria za halmashauri ya jiji au halmashauri za miji. Kwa hiyo kidogo ya hapo ndio inapowachanganya. Matokeo yake nini? Tunachosema ni nini? Tunachosema ni kwamba hiki kitu kimefanyika kabla ya research. Ilitakiwa kwanza ifanyike research, kujua kwanza idadi ya wamachinga hao wako wangapi. Kwa mfano kama hapa Mbeya tunaambiwa vimeletwa jiji vimeletwa 45,000. Sasa je, kweli kuna wamachinga 45,000 Mbeya? Sidhani kama Mbeya jiji ukienda kwa wamachinga halisi wanafika hata 2,000. Hawafiki hata 2,000 katika jiji zima, lakini vimeletwa vitambulisho 45,000. Sasa vitambulisho 45,000 maana yake nini? Maana yake hata kama utaamua uwagaie mpaka walimu, uwagaie mpaka madiwani wote, umwagaie kila mtu, bado havitakwisha. Kwa hiyo maana yake ni inaonekana wazi kwamba ili swala halikufanyiwa research kabla, wala elimu haikutolewa kabla. Sasa vitambulisho vimetoka, ndio sasa hivi baadaye mambo yanakuwa magumu, mambo yanashindikana, ndio sasa watu wanatoka wanakuja kutoa elimu. Moja. Pili, sidhani kama ni sawasawa sana kuwapa hili jukumu watu wa maofisa wa halmashauri, wakurugenzi na maofisa wengine. Wao wana shughuli za kufanya kwenye jamii. Hili lingekuwa litakiwa liwe swala la TRA. Swala la vitambulisho hivi litakiwa liwe TRA, vingewekwa pale, vingefanywa research, unajua kwamba Mbeya kuna wamachinga wangapi, ungepata namba halali kwamba 2,000 3,000, unaita kwanza vitambulisho 1,000 au 1,500, unawahamasisha watu wenyewe wangeenda kupanga foleni pale TRA na kuchukua hivi vitambulisho kama elimu ingetolewa mapema na research ingefanyika kujua uhalisia wa mambo. Lakini sasa hivi mara unawabembeleza, mara unawatisha, mara unawabembeleza tena, ni confusion. Na specifically tukija kama kwa hapa Mbeya, wateja halali wateja halisi wa hivi vitambulisho watakuwa wawe wamachinga. Lakini sasa je, sisi viongozi tumeishi vipi na wamachinga? Jana mimi kiongozi wa mkoa, let's say mkuu wa mkoa, unaenda kwa wamachinga kwa Mkwala, unaambia bwana nitawatoa hapa, mimi sijui nini, na ikibidi nitawaletea polisi, na waleta polisi kweli. Kesho unataka kufanya nao biashara ya kuwauzia vitambulisho, unaendaje? Matokeo yake sasa unakuwa umeshavuruga biashara ni PR. Sasa umevuruga PR na watu ambao unatakiwa ufanye nao biashara ya vitambulisho, matokeo yake sasa unatafuta makundi mengine ambayo hivyo vitambulisho haviwahusu. Uhalisia hili zoezi ni gumu, ni gumu sana, ni complex, na watu hawataki kusema ukweli, au waliokabidhiwa haya mambo hawataki kusema ukweli. Lakini kwa kweli kila mtu kwa ngazi zote ambaye anahusika na kusimamia hili zoezi la vitambulisho amechanganyikiwa. Tulikuwa hapa ndani nyinyi wote na waandishi mlikuwepo, mnaona maswali yanayoulizwa madiwani kwa mwakilishi wa mkurugenzi, majibu anayotoa irrelevant, si majibu sio sawa kabisa. Diwani anamwambia mimi ni mfanyabiashara, nalipa kodi na TIN number, nachukuaje hichi kitambulisho? Anamwambia chukua tu hata ukampe mkeo.
Zaidi ya bilioni 73 zinakusudiwa kukusanywa na halmashauri. Je, kwa mwendo huu sasa wa vitambulisho hivi vya TRA kwa wamachinga ama kwa wajasiriamali wadogo wadogo, na ili kusudio ambalo limetamkwa leo linaweza likakusanywa kweli?
Ukusanyaji wa mapato umeshakuwa na challenge hata hapo nyuma HAROUB, kutokana na vyanzo vingi vya mapato kuchukuliwa. Sasa na unapochukua sasa na hizi unapotaka na mama ntilie na nani na nani wote wachukue kitambulisho hichi ambacho watakuwa wanawajibika kwa TRA, labda kwa mfumo mmoja au mwingine, nalo hilo chanzo hicho nacho kitaenda kutoka, kitaenda TRA. Kwa hiyo ina maana kwamba kufikia target ya budget itazidi kuwa ngumu tena kwa namna nyingine. Hivi vitambulisho ni changamoto, na ndio maana hapa baadhi ya watu wanasema ni kodi ya kichwa. Wanasema Nyerere mojawapo ya sababu alizoenda kuombea uhuru Alizohamasisha wananchi kuomba uhuru ni katika sababu alizotoa ni kuondoa kodi ya kichwa. Sasa watu wanahisi kama sasa hivi kodi ya kichwa imerudi kwa staili nyingine ya vitambulisho.
Shilingi 300 sokoni ndio ushuru wa wafanyabiashara wadogo wadogo. Bado wanalalamikia kwamba wamekwenda kuambiwa walipe tena kitambulisho cha kumtambulisha kama yeye mjasiriamali. Kumekuwa kuna sintofahamu sasa hivi. Wewe sasa kama mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, una kauli ipi pia kuhusiana?
Kauli inayosema ni kwamba turudi mezani tujadili upya ili swala la vitambulisho. Liko complex kama nilivyosema, halijaeleweka kwa wananchi, halijaeleweka hata kwa wale viongozi ambao wanatakiwa kusimamia kugawa hivyo vitambulisho. Wanakwenda kwa wananchi, wanaulizwa maswali, hawana majibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuandaliwa kuwa na majibu kuhusiana na vitambulisho. Kitambulisho hakina jina. Unanauliza sasa nitatambulikaje kama hichi kitambulisho ni mimi? Unawaambia kwamba jina lako lipo kwenye risiti uliolipia. Sasa mimi nitatembea na risiti? Kitambulisho kina mwaka mzima. Unaniambia nitembee na vyote, na kitambulisho na risiti. Sasa nikitembea na risiti, si baada ya miezi 3 tu itakuwa imechakaa? Nikikutwa na mvua, nikikutwa na jasho, kuishika tu lazima itakuwa imechakaa. Risiti ni vitu ambavyo tunatunza nyumbani kwa ajili ya kumbukumbu zozote za kisheria na za kiuthibitisho ambazo zitahitajika mbele kwa kitu ulichonunua. Risiti sio kitu ambacho unatakiwa kutembea nacho. Sasa unaniambia kwamba nitembee na kitambulisho ambacho hakina jina langu, lakini pia nitembee na stakabadhi. Hicho ni kitu ambacho ni kwa kweli yani watu hawajaelewa hili zoezi. Kwa hiyo umeniuliza HAROUB kwamba tunatakiwa kufanyaje? Tunachotakiwa kufanya ni kurudi mezani, kukubali kwamba hili zoezi ni complex, ili tupange upya sasa kwenda mbele. Kila mtu ana support wa machinga. Kila mtu ana support kutaka wamachinga wawe rasmi. Lakini sasa tukae mezani, haya ni masuala ya watu, yanatakiwa yatoke chini kwenda juu na sio yatoke juu kwenda chini. Unajua kila sehemu kuna desturi, tamaduni, lifestyle na kadhalika. Kwa hiyo unapokwenda sehemu mpya, na wewe kama ukiwa mpya, a new guy in town, unachotakiwa kufanya cha kwanza ni kusoma mazingira ya pale, desturi yao iko nini. Kuna vitu vinafanyika tu kwa desturi. Kwa hiyo angetaka kufuatilia na kusoma na kujua hili swala la rais wa Mbeya lilitokea vipi, nafikiri hata yeye angependa na ange support, kwa sababu siku hilo jina lililotokea lilitokea kama matokeo ya tukio kubwa sana la uvunjifu wa amani hapa mjini, ambapo mimi nilisafiri kutoka Dodoma nikaja nikalitatua kutokana na wananchi walivyokuwa wamewiwa, walivyokuwa wamekwama, watu hawaendi hospitali kupeleka chakula kwa wagonjwa wao, yani watu familia zilitenganishwa na wagonjwa wao. Watu hawaendi kazini, watu hawaendi wapi, watu wakaona kama Mbeya imejifunga, imekwama. Kwa hiyo mimi nilipokuja na kuleta ile solution kwa kushirikiana na wananchi, wananchi wakaona kwamba huyu tumuite ni rais wetu, sio kitu kibaya. Kwa hiyo haikuwa kwamba Sugu akasema kwamba bana mimi sasa hivi niiteni rais. No, ni wananchi baada ya mimi kuja kuleta solution ya tatizo ambalo lilishindikana na mkoa, lilishindikana na wilaya, lilishindikana na polisi, lilishindikana na FFU, mimi nikaja nikaleta solution. Ndio baada ya pale ili jina la rais wa Mbeya likatoka miongoni mwa wananchi, na wangekuwa wanarudi kwenye mafaili, kwa sababu hata system ya mwanzo iliyokuwepo hapa walijaribu kufuatilia lile ili wanipe something like treason or whatever, wakifikiri kwamba labda mimi ndio nililianzisha wenyewe kwa nani uchunguzi wao, intelligence yao, wakagundua kabisa kwamba sio mimi niliyejiita, bali wananchi ndio walianza kwenda. Tena hawakuanza kuita, walianza kuandika barabarani kwenye ile barabara kuu, kama mtakumbuka, ndio walikuwa wameanza kuandika barabarani kwamba Mbeya ni nchi Sugu Rais. Kisa ni nini? Nilileta solution kwa kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kwenye historia ya Mbeya. Mbeya ilikuwa kwenye stand still. Watu hawawezi kupeleka vyakula hospitalini, wagonjwa wanaumwa hawawezi kupelekwa hospitalini, watu hawawezi kwenda makanisani kuabudu. Kwa sababu gani? Kuna mtiti ambao kati ya serikali ya mkoa pamoja na vijana wa machinga na wafanyabiashara wengine. Mimi nikatoka Dodoma nikaja kutatua lile swala kwa uhitaji wa wananchi wenyewe. Wananchi ndio waliosema kwamba hapa hakieleweki mpaka aje Sugu. Nimefika hapa, wananchi wenyewe wananiona mara kwanza kunipokea, nasikia Mbeya nchi Sugu Rais. Wote tulikuwepo, hata kama watanipeleka mahakamani nadhani nyinyi mtakuwa mashahidi.